Gani mpenzi mtazamaji wa BONGO SHAZ Tanzania, na kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali katika chaneli yetu hii ya YouTube inayofahamika kwa jina la BONGO SHAZ Tanzania. Na katika vipindi hivyo ambavyo mnaendelea kufuatilia hususani Afya Session. Katika Afya Session huwa tunaelezea elimu ya matatizo ya uzazi kwa baba na mama. Makala hii ikiwa imeandaliwa kabisa vizuri na International Clinic, wanatoa huduma za matibabu katika maeneo mbalimbali na pia wanatoa huduma ya vipimo vya mwili mzima kwa shilingi 15,000 tu. Kama utakuwa na matatizo unaweza ukawasiliana na dokta moja kwa moja kwa kupiga namba 0683 15 65 56. Nitarudia 0683156556. Ukimpigia utazungumza na dokta moja kwa moja na utamweleza matatizo yako na pia atakuhudumia vizuri ipasavyo. Leo katika makala yetu tunataka tukufahamishe madhara ya kutopata hedhi, sababu na matibabu yake. Mwanamke tunayemzungumzia hapa ni yule mwenye umri kati ya miaka 12 mpaka miaka 45, ambapo mwanamke anakuwa yuko tayari kwa kutumika kila mwezi. Kwa nini mwanamke hapati hedhi? Sasa fuatana na mimi kwa hizi sababu chache ambazo zimeandaliwa na International Clinic uweze kujua. Sababu ya kwanza ni ukomo wa hedhi. Mwanamke anapofikia umri wa miaka 42 hedhi hukoma. Maana yake hataweza kupata mimba tena kutokana na hedhi kukata. Sasa inategemea, wengine kukata mapema kabla ya miaka 42 na wengine huchelewa mpaka miaka 50. Hii haina madhara, sababu ni hali tu ya kimaumbile kwa mwanamke au kwa wanawake wote duniani. Sababu ya pili, uzazi wa mpango. Mara nyingi wanaotumia uzazi wa mpango huwa hawapati siku zao kutokana na dawa kuzuia baadhi ya njia ili manii inapoingia isiweze kurutubisha yai na hatimaye mimba kutungwa. Wanawake wengi wamekuwa wakisumbuka kutafuta mimba wakati ambapo wanaacha dawa za uzazi wa mpango. Hii inatokana na dawa mnazotumia kuathiri baadhi ya mifumo ya uzazi. Hapa ndipo watu wengi wanapokwama na kuanza kumtafuta mchawi endapo wanakuwa wapo tayari kupata mtoto. Sababu ya tatu ni kuziba kwa mirija ya uzazi. Hii huweza kusababishwa na dawa za uzazi wa mpango. Ukitaka kufahamu zaidi kuhusu mirija, pia unaweza kuwasiliana na dokta moja kwa moja kwa namba zile ambazo tumekutajia, lakini pia unaweza ukaziona hapo chini zikipita. Unaweza ukawasiliana moja kwa moja na dokta kama utakuwa unahitaji kujua zaidi kuhusiana na kuziba kwa mirija ya uzazi. Ukiwa na tatizo hili, unaweza usipate hedhi au ukapata kwa mpangilio usiokuwa mzuri, yaani hedhi inayopishana. Wakati mwingine huweza kusababisha uvimbe kwenye kizazi. Sababu namba 4 ni chango la uzazi. Kuna kipindi chango linapokomaa huweza kusababisha matatizo katika upatikanaji wa hedhi. Wakati mwingine huambatana na kukosa watoto. Tatizo hili husumbua sana wakina mama, kwani huambatana na maumivu makali wakati wa hedhi kama mtu anapata hedhi, na wakati mwingine huhisi maumivu tu pasipo kupata hedhi yenyewe. Sababu ya tano, hormone imbalance. Ili mwili uweze kuruhusu mifumo ya ndani ifanye kazi, hivyo kama kuna baadhi ya mifumo haipo sawa, kuna tatizo linaweza kujitokeza. Ninachomaanisha, ili hedhi iende sawa, inatakiwa mji wa uzazi wa mwanamke kila kitu kiende kwa wakati na kwa njia inayokusudiwa. Hormone imbalance maana yake kunakuwa na matatizo ya homoni kwa mwanamke, wakati mwingine huingiliana na homoni za kiume. Hii pia ni sababu mojawapo. Moja kwa moja tukaangalie madhara ya kutopata hedhi. Madhara makubwa ambayo huyapata ni kutoweza kubeba mimba, hivyo husababisha ugumba. Wakati mwingine husababisha uvimbe kwenye mji wa uzazi kutokana na damu inayotakiwa kutoka kubaki ndani, kujikusanya sehemu moja na baadaye kutengeneza donge la damu ambalo huitwa uvimbe. Kuziba kwa mirija ya uzazi. Hizo ni baadhi ya sababu za mwanamke kutopata hedhi. Kama una tatizo hilo, usikwame. Nikukumbushe tu kwamba Internal International Clinic ni watoa huduma wa vipimo vya mwili mzima kwa shilingi 15,000 tu. Pia wanatoa dawa za asili za kurekebisha matatizo yote ya uzazi kama vile homoni, uvimbe, mirija kuziba, hedhi kuvurugika na kadhalika. Wanapatikana Kinondoni, Moroko, Banana, Mbagala, Kariakoo. Pia wanapatikana kama vile Dodoma, Morogoro, Lindi, Mtwara, Masasi, Bukoba, Tanga, Moshi, Mbeya na Zanzibar. Kwa tiba au ushauri, wasiliana moja kwa moja na dokta kwa namba 0683156556, 0683156556. Nikushukuru mpenzi mtazamaji wa Bongo Shaz Tanzania kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa makala hii mpaka sahihi na kuendelea kufuatilia kipindi chako pendwa cha Afya Session kutoka hapa Bongo Shaz Tanzania. Nikuombe tu usubscribe kwenye YouTube channel yetu, share na watu wengine waweze kupata elimu kama hizi. Lakini pia tunaomba maoni yako uweze kutuandikia katika uwanja wa maoni hapo chini kwamba kitu gani labda tuwaletee na elimu gani ambayo mnahitaji kujua zaidi. Basi mimi nitafanya moja kwa moja mawasiliano na waandaaji wa makala hii, yani namaanisha Internal International Clinic, ili waweze kuwasogezea somo jingine lijalo. Asante.